Kwa majina naitwa Emmanuel Godfrey Patson, ni mshabiki na pia ni mpenzi wa Simba. Mimi nilikuwa nazungumzia kwa swala hili, swala la jezi original. Kila mwana Simba anayependa Simba na anapenda kusupport timu yake, anatamani kuwa na jezi ya 45 au jezi ya Simba in short, ila anashindwa kununua jezi ya shilingi 45,000 kulingana na uchumi wake jinsi ulivyo. Na si yeye, wengi tu wanapenda kununua jezi za Simba, ila kulingana na kipato kinawashinda kununua ile jezi. Sasa nilikuwa naona au naomba kwa mkurugenzi wa Jayrutty, kulingana na mawazo ya sisi wana Simba wengi ambao tunapenda kuvaa jezi za Simba, ila vipato vyetu wengi vingine vya chini, atutengenezee madaraja ya jezi hiyo ya 45 kulingana na vipato na iwe chini ya hapo. Ila hata kama ikiwa ni tofauti wa quality, lakini waangalie tuna watu wa hali ya chini ambao wanapenda kuvaa jezi za Simba ili kuepukana na hili soko hili la wanauza jezi feki. Kwa maana akiweka jezi ya 45 anapata, akiweka chini ya hiyo hela na wao anapata, na hela yote na wana Simba nao wanapata mgao wao ili kuepukana na hii hali. Naam.
Unajibu moja moja?
Kuna mwingine mwenye maoni kuhusiana na vita hii?
Samahani, sogea hapo.
Tuanze na
Kwa majina naitwa Awadhi Saidi Mlonga Chaka, ni mshabiki wa mpira. Ama kwa hili ambalo leo umetuletea la uuzwaji wa jezi feki, lakini kuna kitu tunachokiangalia kutokana na mazingira yalivyo. Tungeomba kama, kwa sababu tunaamini wadhamini wanaotengeneza jezi wanatupoteza gharama kubwa sana na inatakiwa pesa zao zirudi, lakini hawa haramia wanaingia wanatengeneza jezi feki ambazo zinafikia mahala wanapunguza na wanaua uchumi wa hawa wanaotengeneza jezi original na hawa wadhamini wetu. Sasa tunaomba kama timu, kama klabu, viongozi wetu wasimame waweze kuwadhibiti hawa ambao wanauza jezi feki, na ikiwezekana wachukulie hatua za kisheria ili ionekane kwamba jezi feki zinakuwa hazipo mitaani na wakahujumu uchumi wa hawa wadhamini ambao leo wanapoteza pesa zao nyingi kwa ajili ya kutengeneza jezi original na kuinufaisha klabu.
Kuna mwingine mwenye swali, mwenye oni kuhusiana na jezi feki?
Huyu anazungumzia tawi.
Huyu tawi tutazungumza naye.
Tutazungumza, atalijibu. Kuna mwingine ana swali, maoni kuhusiana na jezi? Hapa nyuma hamna. Kwa ni hayo mawili.
Hayo mawili. Maoni, swali kuhusiana na jezi feki. Wewe tawi tutazungumza. Au dagaa watunze vizuri tukae na ugali. Sawa?
Tuanze haya mawili alafu tuanze haya mawili alafu tuone. La jamaa unalikumbuka.
Ela nalikumbuka.
Sawa.
Kaka yetu hapa ametoa maoni ya kwamba kwa nini kusiwe na utaratibu, jezi zikatengenezwa kwa madaraja ili kumfikia kila mtu na uchumi wake. Ni wazo zuri kwamba kwa kuna jezi 45,000, mwenye uwezo wa kununua kwa 45,000 anunue na ubora ulingane na 45,000. Lakini kwa kuna jezi za bei nyingine, kwa mfano 25,000, 20,000, na ubora wake uweze kukidhi mahitaji hayo ya shilingi 20,000, 25,000, ili mtu asiende kununua feki, kwa sababu wao wengi wanaonunua feki ni kwa sababu ya changamoto ya kipato. Sasa haya ni maoni na wewe sio wa kwanza kuyatoa. Tulikozunguka huko Mwanza, sijui wapi, tumepata maoni kama hayo. Tunampelekea mzabuni wetu bwana, kwenye ziara uliotutuma ya kutoa elimu ya jezi feki, tumekutana na maoni haya. Kwa hiyo yeye akiona inafaa kutengeneza jezi za madaraja tofauti tofauti, basi atafanya hivyo, na akikubali kufanya hivyo tutawatangazia, pengine kuanzia msimu ujao tutaingia na mfumo huo. Lakini kama itashindikana, basi italazimika tubaki na mfumo huu huu. Na cha kufanya sasa, mwanasimba mwenye nia ya dhati ya kutaka kumiliki jezi feki, mara nyingi msimu unamalizika mwezi wa 5, mwezi wa 6, ligi ina jezi inakuja kuzinduliwa mwezi wa 8. Kwa hiyo mwenye nia ya dhati kweli kweli, kuanzia mwezi wa 6 anaweza akaanza kuweka hela yake mdogo mdogo. Ukifika mwezi wa 8 mtu anakuwa imetimia 45,000 yake, ananunua jezi yake. Lakini leo nataka niwape utaratibu mwingine ambao unaweza ukatusaidia sana sisi kununua jezi kwa bei, jezi original Kwa bei rahisi. Nachoamini wengi wetu hapa tuna matawi yetu, si ni hivyo? Kuna ambaye hana tawi hapa? Sio lazima kuwa na tawi, mnaweza mkajikusanya kwa pamoja, mkatafuta katika nyinyi hapa watu wa Mawenzi sokoni, mtu mwadilifu, mkaanza kujiandikisha majina yenu. Unakuja bwana hapo, andika hapo Sadiki Buruhani, nataka jezi mbili, unatoa na fedha yako hapo. Mnajiandikisha watu kadhaa. Baada hapo mnakwenda kununua jezi kwa bei ya jumla ya shilingi 32,000. Kwa hiyo badala ya kununua shilingi 45,000 utainunua jezi yako kwa shilingi 32,000. Na hiyo itatushinda hiyo? Haitushindi eh? Yes, kwa hiyo hiyo ni kama mzabuni atasema haiwezekani kutengeneza jezi za madaraja tofauti. Hii ndio njia rahisi zaidi kwetu wana Simba kununua jezi zetu. Mnajiandikisha kila mmoja jina lake, saizi yake. Ikifika muda wa kwenda kununua jezi, mtu anatoka hapa anakuja mpaka Dar es Salaam. Jamani, sisi watu wa Mawenzi, fedha yetu hii hapa, tunataka jezi 100, tunataka jezi 50, mnauziwa kwa bei ya jumla. Unapanda zako basi, unarudi hapa, kila shabiki unampa jezi zake, mnakuwa mmemaliza namna hiyo kwa shilingi 32,000 pekee. Hiyo ndio njia rahisi ambayo tunaweza tukaitumia kwenye kununua jezi original. Kuna jingine jamani kwenye jezi feki hapo?
Na mwingine Kwenye jezi.
Huyu bwana ana tawi.
Ana tawi. Na tawi atalijibu.
Kwenye jezi tuko sawa jamani? Tumeelewana vizuri. Kama uwezi utani usicheze. Asante. Kwa hiyo atakayehitaji kununua jezi hapa atafika hapo kwenye gari, tutawauzia kwa bei ya jumla. Ukihitaji tatu, ukihitaji mbili, ukihitaji moja bigi, chukua hapo jezi yako na wewe uvae. Na wewe unavaa X2 au X1 sababu umeshiba sana. Sawa bwana? Jamani, asanteni sana bwana. Nashukuru sana kuwaona.